Kuja kufungua mlango eh? Nimekaa muda mrefu hapo nje hapo karibia kama dakika 15 sio 20 na kusubiria wewe tuje kuja kufungua mlango. Alafu kwa nini umechelewa? Alafu ndani uko na nani? Alafu mbona umevaa sidilia na chupi tu, umetoka sebleni? Una matatizo gani wewe mke wangu eh? Wewe kushinda na chupi na sidilia leo eh? Mbona unanitia wasiwasi eh? Kuna nini humu? Sasa sikiliza, leo mimi nataka niangalie nani aliyeko humu ndani, yaani siwezi nikakubali. Kwanza nishapata taarifa kwamba Kimaro kaja hapa. Nimeambiwa na Shemtoi huko nje. Shemtoi anakusubiri mlangoni hapo. Sasa sikiliza, leo mimi leo kizaizai, yani leo utanitambua kizaizai changu mimi ukijui na kutoa nje hapo Shemtoi na hiyo chupi yako, usimame naye hapo umsubiri kwanza, nitoke huko niingie huko chumbani kwanza nikamwangalie huyo nani aliyekuwa na wewe. Kwanza nasikia kama kuna mtu ananong'ona nong'ona huko. Ngoja kwanza niangalie. Subiri kwanza.
Mme wangu, usiende chumbani, huko chumbani kuchafu. Mimi ndo nafanya usafi, ndio maana umenikuta hivi nasidilia tu na chupi, lakini hamna kitu kwa chumbani. Itakuwa maybe sanduku pale limejisogeza tu limejiangusha chini, ndio maana umesikia sikia vikelele kelele na nguo zimetapanyika tapanyika sana chumbani, hakuko vizuri, kuko rafu sana. Subiri kwanza basi nimalizie usafi, kaa tu hapa sebleni nikuletee kinywaji alafu unakuja sasa hivi, sawa? Nisubirie tu hapa sebleni, mume wangu, hata usiende huko ndani jamani, ah?
Wewe mwanamke, kumbe unijui vizuri mimi kizaizai changu, kumbe unijui eh? Mimi nakuja nikufyodoe nikuzibue sasa hivi. Hebu sogea kwa nipite.
Sasa mume wangu, mbona jamani fujo? Kwani shida nini? Mimi nimekwambia tu usiende kwa chumbani, kuna uchafu, pachafu, nafanya usafi, nimepangua pangua vitu ovyo ovyo. Sasa mume wangu, unataka kuingia sehemu ambayo iko rafu rafu jamani leo eh?
Aya, toka nje, niachie space hapa kwanza, nipambane kwanza na huyo mtu uko ndani. Mimi unadhani unaniweza kuniweza mimi wewe? Wewe huwezi kunidanganya mimi. Leo nimekuja kivingine leo. Tena utulize hilo komwe, nimekuja kivingine. Nasema hivi, toka nje hapo kakae na nani na Shemtoi hapo nje. Nataka kwanza nimalizane kwanza na huyo mshenzi uko ndani. Toka nje.
Mbona kama hii inakuwa balaa tena? Umetolewa kweli nje? Mbona umetoka na sidilia na chupi tu? Hasa hapa inakuwaje hii hapa? Mi sikumaanisha kwamba akutoe nje uchi. Mi plani yangu ilikuwa ni kwamba akutoe nje, sawa, ni kweli akutoe nje, nikutunze hapa wakati analeta varangati huko ndani kwa mzee Kimaro. Sasa uwe tena amekutoa nje ukiwa hivi hivi. Leo naona utupu bure bure. Jamani, we mzee Komba, we mzee Komba, mbona umemtoa hivi hivi sasa? Mbona hii hatari? We mzee Komba.
Wewe Shemtoi tulia naye huyo hapo nje bwana. Wewe hamna tatizo, wewe tulia naye. Kwani ukimwona na chupi ukiona sidilia ndo mara ya kwanza? Wewe tulia naye hapo nje. Ngoja kwanza nimalizane na huyo mwe huko ndani. Naona kajifungia chumbani kwangu akifikiria kwamba eti mimi eti sitajua kwamba yuko huko ndani. Sasa subiri kwanza nikamuoneshe shughuli. Sasa anajifanya kupenda penda wake za watu. Sasa ndo nitamuonesha wake za watu walivyokuwa sumu. Subiri nimfuate huko ndani. Wewe tulia naye hapo hapo nje, nitulizie huyo. Sawa?
Shega, mimi namtuliza hapa, hawezi kuingia huko ndani kabisa, lakini kwa hivi alivyokuwa na huu muonekano ananifanya hata mimi mwenyewe sasa bangi zangu zinazidi kuniwehua huko ndani. Yaani najihisi kabisa kama kipepe mnyegezo changu na mimi kinaanza kuwehuka, alafu pia na nitofyola ambako ni kipepe mnato. Sasa ubongo wangu sasa hizi unaanza kufyodolewa, yani huu muonekano wa sidilia na chupi. Mimi sijawahi kuuona huu. Mimi kwenye macho yangu unajua ni bikra ya mambo hata sijawahi kuyaona. Sasa jamani ananivuruga ubongo, lakini basi acha mvumilie, maana hili ndio fumanizi lenyewe sasa. Yani hata nguvu zimeniishia za kufumania. Yani mzee Komba, haya mambo kumbe ni magumu, nilikuwa sijui.
Habari yako dada? Mbona uko huko chumbani alafu mke wangu ametoka sebleni akiwa na chupi pamoja na sidilia. Alafu nashangaa umevaa dela la mke wangu pamoja na ushungi wake. Vipi tena? Maana uko chumbani huko alafu chumba changu hiki na mke wangu. Vipi tena kukuta wewe tena huko ndani? Imekuwaje tena? Maana mlikuwa mnafanya nini? Na yeye akawa na chupi na sidilia alafu wewe umevaa dera pamoja na ushungi. Mbona sikuelewi? Salama mzee Komba. Sijajua hata ilitokea ni nini mpaka yeye mwenyewe akaamua kutoka nje na chupi na sidilia. Maana alikuwa na haraka haraka na mimi nilikuwa nimekuja tu kumtembelea hapa ndani kumsalimia. Na shangaa eti ghafla eti ametoka nje na chupi na sidilia. Sasa sielewi. Aliniambia najisikia vibaya ndo nikamfuata mpaka huko chumbani kuja kumuona. Hamna chochote ambacho kimetokea mzee Komba. Ni ile tu nimekuja tu kumwangalia hapa ndani na kuja kumsalimia na kumjulia hali.
Kunyangisi. Mbona inatoka sauti ya Jaiva? Umekula dera na kiushungi chafu ghafla na shangaa inatoka sauti ya Jaiva. Jamani, eh? Wewe sio mzee Kimaro wewe. Maana naona hizo ndevu ndevu kama za mzee Kimaro wewe. Umekula ushungi hapo kisura kimekuwa kizuri kama cha mrembo, alafu hivyo videvu devu vilivyokaa hapo mbele ndio maana nimeshtuka. Huyu mwanamke kweli huyu? Wewe mzee Kimaro wewe umekuja kufuata nini chumbani kwangu? Mzee Kimaro umevaa dera la mke wangu na ushungi wa mke wangu kichwani ili nisikutambue. Ndio maana najiuliza kuda dada deki. Kumbe ni wewe Kimaro. Ah, mzee Kimaro, mzee Kimaro, hapana mzee Kimaro. Hebu vua hiyo dera haraka sana. Vua dera hilo na ushungi. Vua dera hilo. Kabla sijaanza kukurarua sasa hivi hapa ndani. Baba, leo kipepe mnyegezo changu hakitapona. Mama yangu mtume, nini kilichonileta huku mimi leo jamani? Jamani, wake za watu ni sumu. Mbona sasa naenda kuzalilika jamani, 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 jamani. Leo nitatofyolewa jamani. Mimi jamani nitaenda kutofyolewa leo. Ai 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 ai. Mzee Komba, mzee Komba, tusivunjiane heshima basi. Sasa mbona unataka kuniambia nivue nguo bwana? Wewe ni mwanaume alafu unanivulishaje nguo? Ngoja basi hata nivue taratibu taratibu, ukitoka hapo nje basi nivae nguo nyingine. Si wote wanaume bwana. Sasa mimi nitavuaje nguo mbele yako bwana Mzee Komba? Hebu kuwa basi mstaarabu kidogo basi. Usinifanyie hivyo lakini, usinifanyie hivyo Mzee Komba. Usifanye hivyo jamani. Wewe Kimaro wewe, usiniletee mambo yako ya kipumbavu sawa? Nimeshasema vua hilo dera la mke wangu na ushungi. Nataka nikuone jinsi ulivyokuwa huko ndani. Da, yani siwezi kukubali kabisa. Huyu atakuwa tayari ashamtofyola mke wangu huyu. Sasa hapa cha kufanya lazima nimzalilishe. Lazima nimtoe nje nimtembeze yeye na mke wangu wakiwa uchi wote na vichupi vyao na vikaushi kaushi. Yaani lazima niwatembeze mtaani leo wakiwa uchi, sikubali. Lazima niwazalilishe. Hawawezi akanifanyia upumbavu huu. Sasa subiri. Mbona unaangalia angalia usoni? Toa nguo hizo. Unamwangalia nani? Mimi shangazi yako. Toa nguo huko utoke nje. Unamwangalia angalia nani? Na leo lazima nikuzalilishe leo. Wewe umenifanya unajifanya rafiki yangu, mshikaji wangu, unakuja kijiweni tunapiga story fresh. Alafu unanifanyia vituko namna hiyo, unakuja kutembea na mke wangu. Sasa leo ndo utakavyojua leo. Naenda kukukabidhi hapo nje kwa Shemtoi. Si unamjua bangi bangi yule. Sasa yule bangi yule ndo atajua jinsi gani ya kukufyodoa hilo komwe. Nakwambia hivi, lazima hicho kipepe mnyegezo chako leo tukitoe, pumbavu zako. Aisee mzee Komba, usitufanyie hivi jamani, usitufanyie hivi jamani. Sasa mimi natokaje hivi jamani na chupi kweli unitembeze mtaani na mimi nafahamika jamani, mimi Kimaro najulikana mtaa mzima huu jamani. Ukinitembeza hivi uchi jamani na mke wako, uone kwamba utakuwa unatuzalilisha. Lakini huu sio utu jamani. Hebu tuangalie jamani jinsi unavyotuweka hivi. Afu hapa nilipo nasikia kama baridi baridi.
Mzee Komba, hii adhabu kali unayoitoa kwa hawa jamaa lakini huyu unajua ni mke wako eh? Inabidi tu muangalie. Sasa hivyo utupu wake tu mimi umeshanifyodoa hapa ubongo wangu saizi hata huna raha. Yaani bangi changanya na hiyo mfyodoo wa kuwa na chupi. Yani hapa sina hali tena, najisikia kama vile yani kulegea kipepe mnyegezo na mimi kinakosa raha. Yani hapa ni hivyo, yani ushanitofyola ambako ni kipepe mnato. Yani sielewi hata nafanya nini. Yani hata fumanizi lenyewe limenishinda moyoni. Lakini sasa cha kufanya mimi nahisi ungemsamehe tu mke wako dili na Kimaro, maana sasa ukimtembeza mtaani watu watakuwa na meza mate tu kama mimi nimemeza mate hapa mpaka nahisi kama mate mdomoni anataka kukauka, yamejaa tumboni yote. Sasa sijui itakuwaje, mimi naonea huruma lakini yani.
Wewe naye kuwa kama mwanaume bwana. Shemtoi vipi? Mimi ndio nilikuwa nakutegemea sasa kutoka kijiweni kwa ukija hapa ndio utaniletea letea farangati hapa washike hapa wazingue zingue ni watikise. Sasa tena unaniambia tena mke wangu sio uchi wake umekutofyola sio ubongo tayari ushakuwa umekufyodoa mpaka kwenye kipepe mnato. Sasa maana yake nini? Ushaanza kuleta leta uoga wako hapa na hizo ndevu zako kama bamia. Hebu jikaze bwana, mtu wa kiume ushapiga cha Arusha alafu tena unaanza kuwa mlegevu mlegevu. Vipi tena unataka kuniangusha bwana? Hebu twende tuwazingue.
We mzee Kimaro, we bwabwa wewe. Umeona sasa umeshazalilika sasa masala ya kupenda penda wake za watu. Umeona sasa upumbavu wako huo. Haya sasa unazalilishwa sasa na kichupi chako. Wewe mwanaume gani unavaa chupi? Zama hizi unavaa chupi baada ya kuvaa boxer. Yaani umetia aibu hadi hapo tayari umekutwa na chupi. Yaani mimi mwenyewe kuona tu umevaa chupi tayari niko hoi hapa nilipo. Siamini kwamba naona na chupi hiyo, alafu umevaa kaushi gani hiyo? Mbona fupi kasidilia? Au umeazima kwa mkeo hicho kitopu? Maana sasa wewe umevaaje hivyo? Mbona tia aibu? Mwanaume mzima na kichupi. Sasa leo ndo utakiona. Mimi naona hapa tu mke wa Komba tu tumsamee arudi ndani maana ashanitofyola mimi mpaka basi tena hapa sina hamu tena. Maana sijui hata nitapona na mimi mwenyewe nikiwa namuona mtaani sasa nitakuwa na meza mate tena kama kawaida yangu. Jamani.
Leo siku ya leo ufumanizi imekuwa nzito kwangu.
We Kimaro, haya ongoza njia tuanze tu mtaani. Maana unaona hapa saizi huyu Shemtoi naona ashaanza kuleta leta uoga uoga wake wa kike hapa. Mimi nizani hizo cha Arusha kinamsaidia, naona hizi bangi zake naona hata zimsaidii. Na hizi ndevu zake hizi zimekaa kama bamia hapa, zimemsimama simama tu kipumbavu pumbavu. Sasa ongoza njia twende mtaani huko. Pumbavu zako na kichupi chako lazima nikuzalilishe na hicho kichupi uliovaa na hicho kitopu. Si umekitoa wapi hicho kitopu? Si ulichagulia wapi? Mkeo hata hajui kuangalia nguo, muangalie kule. Twende. Mzee Komba, ndugu yangu usinifanyie hivyo, ndugu yangu usinifanyie hivyo, mimi nina mke na watoto jamani, tena watoto wangu ni watu wazima. Hivyo wakipita huko mtaani wakiniona baba yao napita hivi na hiki kichupi pamoja na hiki kitopu, sawa, ndio nimekosea, nimevaa kitopu cha mke wangu, lakini basi naomba tu unihurumie, maana nitazalilika huko mtaani. Please naomba unihurumie jamani.
Mme wangu muhurumie mzee Kimaro jamani, muhurumie, usimfanyie hivyo. Mbona hivyo itakuwa ni dhambi jamani, usimfanyie hivyo.
Wewe naye acha kumwambia mume wako usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Kwani makosa nimefanya peke yangu? Umeniponza siku ya leo, nimedakwa kwenye tundu. Yaani ndege mjanja leo nimeingia kwenye tundu ambalo la kipumbavu na nikadakwa kijinga. Sio hata kwa nini nimekubali leo kuja nyumbani kwa mzee Komba jamani. Mimi jamani mpumbavu, kichwa changu ni kibovu. Aisee, hiki kichwa kumbe kimeshafoidolewa, hata nilikuwa sijui. Yaani ubongo wangu yote umeshatofyolewa jamani. Yaani nimezalilika kijinga leo. Aya. E baba, naomba uniepushie hiki kikombe kinipite jamani, maana hivi leo nikizungushwa mtaani na hiki kichupi na hiki kitopu jamani, si nitavurugwa ubongo. Yaani leo sitakuwa nimezalilika, wanangu akiniona, mke wangu akiniona jamani, nitaweza kweli kutembea mtaani jamani? Na hapa yenyewe nyumbani kwangu ni hapo tu karibu jamani, jamani, jamani. E baba, niepushie hiki kikombe leo, nimeponzwa kipumbavu na ndege mjanja, nimeingia kwenye tundu leo, nimenasa jamani, niokoe mimi, niokoe mimi jamani. Hivi kweli Mchaga mzima nimetoka Kishumundu, kweli nimekuja mjini kuzalilishwa? E baba, niokoe na hiki kikombe. Uu. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.